Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jimbo la Mbeya Mjini, kwa majina naitwa Elizabeth Mwakimomo, mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Mbeya. Nikisema mkoa wa Mbeya wenye majimbo mawili, wenye wilaya mbili, majimbo matano.
Unatosha mama.
Nataka niseme kwa ufupi. Nataka niseme kwa ufupi kama mama.
Mwambie mama tupone.
Naomba mnisikilize kwa makini.
Sema mama, sema.
Nataka kumwambia mwenyekiti wa UWT Mheshimiwa Mary Chatanda,
Amefeli.
amesikika kwenye vyombo vya habari akisema baraza la wanawake Chadema tumuombe rais msamaha.
Walipi na kutunyanyasa.
Nataka nimwambie kwanza, ametukosea baraza la wanawake Chadema.
Aje tuombe msamaha.
Ametuma kakundi kwa msajili ambako hakaeleweki, akasema mkamwambie msajili kwamba sisi ni vyama vya siasa, tumekuja kwako msajili kwa ajili ya baraza la wanawake Chadema, wamemkashifu rais, sisi kazi iendelee.
Amefeli. Yaani rais yeye nani? Yeye rais nani? Si hatuna vitenge
Sasa kama wao kazi iendelee, tunajua ni CCM ndio walioenda kwa msajili, sawa sawa. Sasa nataka nimwambie Mary Chatanda, mwenyekiti wa UWT, kwamba viongozi wetu wa taifa wa baraza la wanawake hawana muda wa kumjibu, tutamjibu sisi watu wa mkoani kwamba tulichokifanya tulimaanisha.
Na tulikuwa tuko sahihi.
Sisi kama wakina mama wa baraza la wanawake Chadema tunalani kitendo cha vijana wetu kutekwa. Hatulali usingizi.
Amina.
Vijana mpaka sasa hivi 6 hatujui waliko.
Amina. Tena
Mahakama ilisema jeshi la polisi liendelee kwenda kufuatilia, lakini mpaka leo hii hatujui vijana wetu wako wapi. Tunalaleje usingizi? Wanasema kwa nini vitenge vilichomwa moto?
Hatuvitaki, tunataka
Sisi vile vitenge tulipewa zawadi. Hivi zawadi na mipangilio? Ukiamua kugawa si unagawa? Ukiamua kutupa si unatupa? Nataka hiyo salamu imfikie Mary Chatanda.
wala tubabaishe.
Nataka niseme maisha ya Tanzania. Rais wetu anaona bora mpira kuliko uhai wa wakina mama na watoto. Wakina mama na watoto wanakosa huduma hospitalini, lakini bao moja la Simba na Yanga milioni 5. Wakina mama wanakufa kwa kukosa huduma, ameshindwa shilingi 200,000, lakini Mheshimiwa Rais ambaye ni mama anathamini mpira goli moja milioni 5. Nataka niseme Watanzania, wafanya biashara, kafanyeni maamuzi ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kawakataeni Chama cha Mapinduzi kwa sababu wanatuua,
Tumewakataa.
kwa sababu wanatutesa. Kuna kijana Ndato hapa mpaka leo hatujui yuko wapi. Tuna mwenezi wetu Sumbawanga Dionis Kipanya, hatujui yuko wapi kutoka mwezi wa 7. Mnajua maumivu ya mama zao yalivyo. Ni bora uzike mtoto uliye msiba kuliko ukawa unasubiria kitu ambacho hujui. Ukweli uongo? Tunaomba jeshi la polisi, mahali popote mlipo, nyinyi kazi yenu ni kutulinda sisi, sio kulinda Chama cha Mapinduzi. Kazi yenu ni kulinda raia na mali zao. Leo hii ukimwona askari na kusogelea unaanza kupiga mayowe. Kwa sababu gani? Tunaogopa. Sasa hivi unapoenda polisi unaomba kundi la watu 20 wakusindikize, maana huna uhakika wa kwamba unaenda kurudi Au unabaki kule. Ndugu zangu, niwaombe tarehe 11 muende mkajiandikishe. Mkajiandikishe kwa wingi kwa ajili ya kuwaondoa hawa viongozi wa viti maalum waliotumikia miaka yote hii mitano bila kuchaguliwa. Tuende tukafanye maamuzi siku ya serikali za mitaa. Sawa sawa ndugu zangu.